Yaani jirani unavyomkubali huyu, inabidi leo nimpige swaga. Hakikisha namtongoza mpaka anakaa hivi. Mstari anatulia namna hii. Mtoto mkali. Jirani. Jirani.
Unasemaje?
Samahani bwana mara moja.
Bila samani.
Vipi?
Poa, vipi?
Pale.
Nilikuwa naangalia mapera huko.
Nimeona bwana.
Niambie.
Unapendeza bwana.
Asante, nazi unachangia.
Bwana. Mashallah bwana. Vitu vipo kwenye mfumo.
Mungu atunyime urefu hata uzuri.
Ingekuwa dhambi.
Niambie jirani yangu.
Safi. Hivi jirani, wewe unajua kuchuma tembele? Yaani hivi mboga tembele.
Ah, hey. Nitaka kukwambia tena, mbona jirani huko?
Mboga mboga.
Najua kuchuma.
Unajua eh? Kuna nanili niona vimejiotea otea au
Ah, afa ame.
kanataka angalau na leo tupate vegetable, wazungu wanakuambia.
Ah.
Kama unajua kuchuma tembele safi.
Kwa hiyo nataka ule upike saizi ule.
Yaani muda wowote wewe kama unaweza kuchuma unachuma.
Ngoja niangalie basi kama yako vizuri. Naona kama imelala sana. Je, jua naona jua kama limeanili sana.
Tatizo. Na hayo kwani matembele au nini viazi?
Ah, matembele.
Hayo matembele, matembele poli wanaita.
Eh. Sema haya matembele haya ndio yanakuwa na viazi chini.
Nakuwa na viazi.
Eh, ila analiwa.
Mimi niliambiwa naliwa hayo. Wewe kama uko kama mtu anaweza kuchuma achume.
Ila duniani hapa jirani yangu kuna vitu vya ajabu. Yaani eti haya nao matembele. Si haya tena.
Alafu sasa kule kuna yale ya kutambaa hivi. Yale ndo nataka mimi kwa kule mbele.
Kwa hiyo ndakula.
Sasa kama ukinichumia mimi nataka unichumie tembele basi. Alafu kuna vitu tuongee basi.
Ah, yaani mimi uongo dhambi. Mwanaume kabisa unakuja unakuwa mpenzi wangu. Alafu unilishe tembele. Ah, hey, hapana. Nyumbani kwa wazazi nilete tembele. Nije kwenye mahusiano yangu nao nilete tembele. Hapana. Itabakia tu staili kitandani kwamba chuma tembele ila sio kula tembele. Anamwambia mimi nitakuwa na upungufu wa damu nani? Damu kama iangalia. Damu ninayo kama yote angalia. Ah we, mimi unilishe tembele, mpenzi wangu mimi unilishe tembele. Hata unilishe.
Sasa mara moja moja unakuta.
Hata kama mara moja moja ndo unakuwa na mpenzi kweli kabisa, unamwambia eti nakupikia kuja geto unampikia ugali na matembele, mpenzi. Kaka. Au ndio ile pale unakuta kuna wengine sio nawezaje, mbona mimi siwezi? Eti mimi hapa nakuta hapa mtaani jirani hapa. Au hata huyu ndani nakaa naye au mtaani, eti niwe na mwanaume mtaani kwangu. Kaka. Hey. Mimi siwezi.
Hiyo nayo huwezi hiyo.
Yaani nimebanwa haja na kando kangu kama maji kinki na muona mimi pale kabisa ananiangalia anajua huyu ndo anaenda kujisaidia. Mimi hapana.
Sasa hiyo si inakuwa kawaida tu kwani.
Kawaida wapi? Mimi haba wewe mimi siwezi.
Si inakuwa mmejuana tu hivi kawaida, mmejuana basi.
Eti au unapata mwanaume sasa huyo ananitongoza vizuri na kupenda, afu analeta mazingira ya huku. Huku. Huku.
Yaani kama anakaa huku sasa.
Kama nakaa huku, kabisa, yani mimi piga ua. Siwezi kutembea na mwanaume anayekaa huku. Ah, hivi haya ni mazingira? Haya ni mazingira ya kumleta mwanamke haya?
Ama
Au ukamwonyesha mwanamke kwamba huku ndo napokaa mimi?
Mimi nakukimbia na siwezi, yaani nikisha kukimbia nikijua nakaa huko. Sitaki tena namba zako na delete na kublock kabisa, sitaki mazoea na wewe. Yaani mimi katika vitu ambavyo siviwezi ni hivyo. Kulichotembea na mpenzi wangu, kutembea na mwanaume ambaye mtaa mmoja au nyumba moja, au mwanaume anayekaa huko tena kuja kunita.
Hivyo ndo wewe.
Yaani huyo mwanaume kama anakuwa tembelea atakuwa na hela gani? Siwezi. Siwezi kabisa.
Sasa si vinakuwa vinatokea tu vitu vingine.
Kujiendekeza. Huo ni umasikini. Yaani mimi maisha yangu ni maskini. Si ndio? Nakaa huku. Nikitafuta ile mwanaume nao linakaa huku. Hapana. Mimi maskini, nitafute na mtu ambaye tajiri. Gari bovu kwa gari bovu alisukumani.
Ujue watu wa njia moja mnakuwa mnaelewana.
Mnaelewana nini?
Kama kweli unampata mtu wa nyumba moja au njia moja mnaelewana.
Hayo mazoea mabaya, tena mazoea mabaya atakuwa kashajua huyu mpenzi wangu anajua mazingira yetu. Bwana asubuhi ishi na miogo ya 500 au kakope pale miogo kwa mama fulani, au enda kwa mama Kigodu pale kachume matembele. Au ndio maisha yatakuwa ya huku. Mimi siwezi. Asubuhi niamke ngumu.
Hiyo ngumu eh.
Asubuhi niamke napata kichai fulani pale cha mayai, sausage, vimkate fulani vislesi viwili, yaani maisha fulani ya kizunguzungu, unajua tunaenda kunywa uswazi, tunaenda uzunguni. Yaani unajua maisha ukiendekeza hivi kwamba mimi ni wa huku huku na wewe utabaki na watu wa huku huku, unabaki kuwa wa huku huku. Mimi natoka mbele na mimi ni wa mbele. Sema nini? Nakushauri tafuta mwanamke. Ila sasa huyo mwanamke unayemtafuta asiwe huku huku. Toka huko nenda kwa Masaki, Oysterbay, sijui Sinza, sijui Makumbusho, wapi huko huko. Yaani zile sehemu zenyewe. Huko huko ndo katafute mwanamke, ila sio huko. Huko sikushauri.
Eti.
Na hata ukimpata usije ukamleta huko. Bora umdanganye. Bora ukodi geto umdanganye. Ukimtoka na kukataa, mimi nakwambia jirani.
Yaani hata kama unakutana mtaka wa huku huku na.
Usitake mwanamke wa huku huku, utakufa maskini.
Hiyo unakuwa kaa upati kitu.
Mimi mwenyewe mwanaume huku simtaki hata kumsikia. Na sijiona mwanaume huku kote huku kote maeneo haya mwanaume wa kunilizisha mimi bado.
Yaani hata kama akiwa pembeni.
Yaani bado sijui kuna mwanaume. Yaani huku kuna wenzangu, kuna muda gani nikiwaangalia hivi kama watu wanawake wenzangu. Siwezi.
Basi sawa jirani, ngoja tu ni.
Kwa matembeo umeelisha.
Basi. Basi acha tu nikazule zule.
Basi ngoja mimi nikaendelee zangu huko uwanja.
Haya.
Haya, ila zingatia, usitafute mwanamke huku.
Haya. Nimekoma mimi.